Simba Sports Club ni tishio barani Afrika. Hayo sio maneno yangu bali ni maneno ya kocha mkuu wa Wydad Casablanca ambayo na yenyewe inashiriki michuano hii ya kimataifa Afrika, ligi ya mabingwa, na ikiwa pia inafanya vizuri sana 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 na inaendelea kufanya vizuri. Wanakuambia kwamba yeye mwenyewe amethibitisha hilo na kusema kwamba Simba ni tishio barani Afrika. Kocha wa timu ya Wydad Casablanca Michael Kezo anayochezea Mtanzania Simon Msuva baada ya mchezo wa siku ya juzi ya Kaizer Chiefs ambapo walipoteza goli 1-0. Alipozungumza na vyombo vya habari, ameitaja timu ya Simba Sport Club kuwa ni moja ya timu tishio ambayo hataki kukutana nayo mapema. Kwezo amesema sio wao tu, timu yoyote iliyopo kwenye ligi hii ya mabingwa ambao wana malengo ya kufika fainali au kuchukua ubingwa hawataki kabisa kukutana na Simba hatua ya robo fainali au nusu fainali, kwani lolote linaweza kutokea. Ameendelea kwa kusema kwa sasa Simba wana timu nzuri sana na wanacheza kimbinu sana, ili kuwashinda lazima ujipange. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Wydad Casablanca ambayo anachezea Simon Happy God Msuva kutokea hapa Tanzania. Na pia Msuva tunaona the way anafanya katika timu yetu ya taifa ya Tanzania, nizungumzie Taifa Stars. Huyo sio mwingine bali ni Kwezo ambaye amethibitisha hilo na hatamani kukutana na Simba kama anataka kufika fainali, hatamani kukutana na Simba katika hatua ya robo fainali, wala hakuna timu yoyote ambayo inatamani kukutana na Simba hatua ya robo fainali, kwa sababu mbinu wanazozitumia Simba Sport Club ni za kivita zaidi na wanaogopa basi endapo tu utakutana na Simba katika hatua hiyo ya robo fainali, basi uwezekano wa kuyaaga mashindano unakuwa ni mkubwa sana. Hayo sio maneno yangu, hayo basi ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Wydad Casablanca ambayo na yenyewe inaendelea basi kufanya vizuri kunako michuano hiyo, japokuwa basi iliweza kupoteza, lakini haimaanishi kwamba hawezi kuendelea wanapotakiwa. Lakini pia Simba kuingia makundi alijihakikishia kupata shilingi bilioni 1.2. Nikukumbushe tu kwamba kutinga hatua ya robo fainali wameongezewa, watapata milioni 300 na kufikisha bilioni 1.5. Kama watafuzu nusu fainali wataongezewa milioni 517, hivyo watakuwa na jumla ya bilioni 2. Unahisi ni kitoto hiyo? Bana, Simba bado imeendelea.
Una vision kichwani kwako, unataka mchezo uchezwe vipi? Approach ya game yako, unahitaji matokeo ya namna gani? Kwa hiyo Ibenge aliucheza mchezo kichwani kwake kwamba anahitaji goli la haraka kwa sababu anahitaji point 3. Na ndio maana uwanja aliufungua sana. Kuna riski ya kufanya hivyo kwa sababu ukiufungua uwanja, make sure ukiupoteza mpira kuna vitu viwili, either ufanye counter pressing upate mpira hapo hapo, ukishindwa inabidi udrop off haraka sana, ushuke nyuma haraka sana kwenda kutengeneza low block, unyime, ufunge space zote. Kwa vitu vile lazima uvifanye, na kwa kiasi kidogo sana wachezaji wake hawakufanya, nafikiri hawakufanya kile ambacho mwalimu alikihitaji, kwa sababu hata ukiangalia kwenye benchi la ufundi jinsi gani alivyokuwa vocal muda wote anaongea, kuna vitu vingi sana alikuwa havipendi. Kuna muda unaona mikono yake kama anaiminya, ukiminya hivi maana yake tuwe compact, tubane space, na aliacha space kubwa sana ambayo Simba aliweza kuitumia. Na muda mwingine kocha unaweza ukapanga mipango yako yote, lakini mwisho wa siku wewe uingie uwanjani.
Sawa.
Wachezaji ndio ambao wanatakiwa kutimiza majukumu uwanjani.
Twende kwa Gomez.
Well, clever, nilisema kila kocha lazima anakuwa anaucheza mchezo kabisa. Nafikiri Gomez alikuwa na uhakika kabisa kwamba Juma hatocheza. Na pia fullback wao wa kushoto namba 1 pia hakuwepo. Kwa hiyo Vito alikuwa na mapungufu katika fullback zote mbili. Kwa alikuwa na uhakika na iko kitu. Na ndio maana jinsi style ya uchezaji ilivyokuwa. Unapokuwa na double pivot kuna wachezaji wawili kwenye central midfield wana mahitaji tofauti tofauti. Unaweza ukawa na mmoja ambaye ni runner, anakimbia sana up and down, box to box.
Manake Mzamiru, lakini bado akarudi ukawa na Luanga ambaye ni defensive midfielder. Unaweza ukawa na double pivot ambao ni mmoja ni deep lying playmaker, anachezesha timu kutoka chini, afu mwingine ni ball carrier, anaweza kuchukua mpira na kwenda nao. Kwa mmoja anapiga pasi ndefu za mita 40, 50, 60 kutoka dipa, kutoka chini ya kiwanja, mwingine anachukua mpira anatembea nao. Unaweza ukawa na double pivot ambao mmoja ni natural defensive midfielder kama hivyo Luanga, na mwingine tu ni holding midfielder, a passer. Ndio kama hivyo tunaweza Mkude. Kwa hiyo inategemea na timu unataka kucheza aina gani. Hapa nchini bado sijaona aina fulani ya double pivot ya mmoja ambaye ni deep lying playmaker anachezesha timu kutoka chini na mwingine ni ball carrier.
Manake weke tafsiri kidogo.
Yaani mtu ambaye nikisema deep lying playmaker labda nitaja jina ndo msikilizaji anaweza akaelewa. Nikisema deep lying playmaker ni kama Pirlo, Jorginho, Alonso, Michael Carrick, aina ile ya viungo ambao wanaweza wakaichezesha timu wakiwa nyuma. Mara nyingi tunasema mtu akichezesha timu basi hiyo ni namba 10. Lakini mtu anaweza akaichezesha timu kutoka chini ya kiwanja. Nikisema ball carrier ni mtu yule ambaye anaweza akauchukua mpira kutoka katika midfield yake, akaudribble, akadrive mpaka mbele. Luka Modric, Kovacic, sijui Angel Di Maria akiwa anacheza ndani ya kiwanja, aina hiyo ya wachezaji. Double pivot hivyo bado sijaiona muda mrefu sana sijaiona barani Afrika, barani Ulaya mara chache. Sasa hivi naiona labda ya Kovacic na Jorginho, aina hiyo. Kwa hiyo kwa leo Simba walikuwa na Luanga na Mkude, mmoja ni defensive midfielder, mwingine pasa, mmoja atazuia, mwingine atapiga pasi. Na kukosekana kwa wale mafullback wawili wa Vita ni jinsi gani Miquissone na Morrison jinsi walivyokuwa wanacheza pamoja na Chama, walichokuwa wanakifanya ni kwamba ku overload channels, yani ile space ya fullback na center back. Fullback yani beki wa kulia wa Vita na center back, beki wa kushoto wa Vita na center back, ile space katikati yao ndio tunaziita channels zile. Sasa jinsi gani ya kuzi overload, kuzikandamiza zile, ni kwamba kama mpira uko upande wa kulia wa Vita, utamwona Morrison anaingia ndani, anakuwa katikati ya fullback na center back, alafu Chama pia anaongezeka. Maana yake wame overload hiyo sehemu. Kwa kuna watu wawili ambao wanaweza wakabadilishana pasi na kuruhusu fullback atembee. Kama mpira uko upande wa kushoto wa Vita, Miquissone ataingia ndani katikati ya fullback na center back na Chama ataongezeka. Akiongezeka maana yake hiyo sehemu wameikandamiza, wame overload. Kapombe anakuwa ana overlap. Shida inakuja ni kwamba center back hawezi kutoka katikati mmoja kwenda kusaidia yule fullback ambaye yuko na watu wawili kama ni Miquissone na Chama, kwa sababu akiondoka manake Mugalu anakuwa 1v1 na center back mmoja. Ni hatari kwa ma center back. Mugalu amewa pin down, wanabaki pale pale, na ndio maana alipata chance nyingi kwa sababu center back mmoja aliyekuwa anacheza pale anaitwa Masa kitu kimi Masane sijui, center back mmoja aliyekuwa anacheza pale yule by nature ni holding midfielder. Kwa leo amedrop kucheza kwenye center back, na ndo hapo Simba alitake advantage, kwa sababu ukiwa kiungo mzuiaji ukicheza kwenye center back naturally muda wote unataka mpira upate, win, yani kama.